Kwa majina naitwa Elton Mike Nugu. Mimi ni mmoja ya watu waliokuwepo eneo la tukio siku dhahabu inapatikana hapa Ngula, mkoa wa Geita. Ilikuwa ni majira ya saa 8 usiku. Ilikuwa ni majira ya saa 8 usiku ambapo mimi kama mchorongaji, mimi ni huwa nauza upepo. Kwa hiyo nilipeleka mashine kutoboa katika ile duara ambayo ilitoa dhahabu. Wakati tunatoboa ili shughuli za uzalishaji uendelee, kwa sababu kawaida huwa tunatoboa mawe yanatoka nje kwa ajili ya kupelekwa mwaroni kufanyiwa process, lakini kwa bahati nzuri ilipatikana pocket, yani dhahabu iliyorundikana sehemu moja kwa marundo, ile dhahabu ya kuonekana. Ndo baada ya kupatikana hivyo, utaratibu ulifuatwa, walifuatwa viongozi wahusika, watu wa madini kwa ajili ya kuendeleza shughuli zinazofuata. Kwa hiyo uwepo wa watu wote hapa unaoona Ngula haukuwa mkubwa kwa kiasi hiki. Wingi wa watu umeongezeka baada ya hiyo duara yenye wanachama kama watano kupata dhahabu ambayo tunaita pocket, yani dhahabu inayorundikana katika makundi na kuonekana. Kwa kifupi, imeleta fursa nyingi za ajira kwa sababu vijana wengi kutoka jirani na Geita, Kakora, Kahama, Nyarugusu wameongezeka maeneo haya kuhakikisha wanajipatia fursa. Kwa hiyo fursa zimekuwa nyingi. Wapo matajiri tumewaona wamekuja wanauza miti, wapo mafundi wamepata kazi za kutengeneza matanda, mazingira, kila shughuli inayohusiana na mgodi watu wameongezeka. Wapo kina mama ntilie wanauza chakula. Ukiachana na kina mama ntilie kuuza chakula, watu wengi wamejipatia fursa. Kwa hiyo tunawakaribisha Ngula Mumbu mkoani Geita.
Kwa jina naitwa Isa Kataibu, ni mchimbaji mdogo mdogo katika mazingira haya. Tunamshukuru Mungu, mimi ni miongoni pia mwa wasimamizi wa duara namba 3 ambayo tumefanikisha kupata dhahabu kilo 64. Mimi pia ni miongoni ambao katika ufanikishaji huo dhahabu inapatikana nilikuwepo. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka hizo alizotupatia. Lakini jambo lingine ninashukuru pia uongozi mdogo wa maeneo haya mgodi kwa ushirikiano mkubwa ambao wamekuwa nao nasi. Tunawashukuru sana. Jambo lingine katika changamoto ni kwamba tunafanya kazi bila mkataba maalum uliopo, na hiyo niombe serikali inayosimamia mgodi ijaribu kutujali sisi wachimbaji wadogo, kwa sababu ni watu ambao tunasahaulika, ila wanakubalika wale wakubwa. Niombe serikali tusaidie sisi wa chini ili tuweze kuinuliwa na sisi tunapopata Mungu anapojaribu kutupatia mibaraka kama hizo.
Langu kwa serikali ilikuwa kwamba wachimbaji wafuate walipwe kutokana na asilimia. Kwa mwekezaji aliyowekeza inajulikana asilimia yake na hisa zake, kwa hata alipwa kutokana na hisa zake na mchimbaji analipwa kutokana na asilimia zake.
Jina naitwa Emmanuel Kahindi, ni mmoja ya wasimamizi wa duara namba 9C ambayo iko kwenye hii mgodi wa Nyati Resources. Utaratibu wa kuingia makubaliano, sana sana makubaliano hasa wanaojua ni mkurugenzi wetu na mkurugenzi wa Nyati, lakini makubaliano toka mwanzoni, unapokuja kuanza kuchimba ni lazima uende ofisini ukutane na wasimamizi wa ofisi wa mgodi muingie makubaliano. Na sasa hivi nimeona kuna mikataba ambayo imewekwa inasainiwa baina ya mmiliki wa duara na mmiliki wa mgodi. Na kwenye mikataba yao walivyoiandika, makubaliano ya ugawaji wa mawe haya ya kwenye mwamba ni 70% zinabaki kwa mmiliki wa duara, 30% zinaenda ofisini, na pocket ile imewekewa 50% kwa 50%, kwamba 50 kwa mwenye duara, 50 kwa mwenye ofisi. Sasa tofauti na hapo, mengine yanayotokea yanayoendelea ni mahusiano kati ya mwenye ofisi na mwenye duara, kukaa chini kuzungumza na kukubaliana kimahusiano zaidi ni nini kinaweza kikafanyika.
Hebu labda tufahamishe vizuri.
Ndio.
Ninyi kama wamiliki wa maduara, mchango wa mmiliki wa leseni katika uzalishaji ni nini?
Ndio. Cha kwanza ni usalama. Usalama kwenye mgodi, kwa sababu bila usalama shughuli za uzalishaji haziwezi kuendelea, kwa sababu mmiliki wa mgodi ndo anayehakikisha kunakuwa kwenye usalama mgodini na kwenye maduara, maana wanakuwa na wasimamizi mainspekta mpaka kule chini wanaangalia usalama wa kila duara. Umeona?
Kwa hiyo cha kwanza ni usalama, cha pili ni usimamizi wa eneo hili zima, kwa sababu hakuna shughuli yoyote inayoweza kufanyika hapa bila wao kupewa taarifa.